Katika programu hii tumewakutanisha pamoja wadau wote ambao wanahusika na kukuhudumia wewe mkulima. Tunafanya haya yote, lengo ni kuweza kutekeleza dhamira ya dhati ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lengo ni kutekeleza maono yake ya kuweza kuleta mageuzi kwenye sekta ya kilimo nchini.
Mkurugenzi, piga makofi mengi kama muna.
Lakini kipekee kabisa nichukue fursa hii kumpongeza sana mkuu wa wilaya ya Gairo, mdogo wangu Jabir Makame, ambaye amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha sekta ya kilimo inakuwa katika wilaya ya Gairo. Amekuwa na ubunifu mkubwa sana, anafanya kazi nzuri, anawahamasisha wakulima, anawajali wakulima, na tunaamini kupitia yeye kilimo kitakuwa sana katika wilaya ya Gairo. Makofi mengi sana kwa mkuu wetu wa wilaya ya Gairo. Ndugu zangu wa Gairo, mna bahati, mna mkuu wa wilaya mzuri, lakini mna mbunge mzuri sana, ndugu yetu Ahmed Shabibu. Na sisi Wizara ya Kilimo tutamuunga mkono ili mkulima wa Gairo aweze kunufaika kupitia uwepo mkuu wa wilaya Jabiri katika wilaya yetu ya Gairo. Gairo oye!
Hii ulinunua shilingi ngapi?
5,500.
5,500. Kweli ni gharama nafuu kabisa kwako. Unaona bora umalize kabisa leo usirudie tena, si ndio?
Ndio.
Maafisa ugani tutembeleaga shambani, tukifunza shamba darasa, kupanda mbegu za kisasa kina faida.
Kunakuwa na mbegu nyingi za kutosha na wakulima wanazipata.
Tuambie.
Hadi kuanzia asubuhi mpaka muda huu wakulima zaidi ya 250 wameshanunua mbegu.
Wakulima zaidi ya 250 wamenunua mbegu hapa kutoka Asa. Naomba wakulima mjipigie makofi. Wakulima oye!
Kwa Mama Samia kofi tena.
Kwa sisi, kwa Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana na anatoa changamoto kubwa sana ya mbegu kwa wananchi wa chini.
Tuna hizi pampu za kumwagilia.
Mbolea mlitumia?
Hapana.
Hamkutumia mbolea.
Ndio.
Sikia elimu ambayo inatolewa, mnatakiwa kutumia mbegu bora, mtumie mbolea, mzingatie zile kanuni.
Mtembee katika kata zote, katika vijiji vyote, kuendelea kutoa elimu na hamasa ili wananchi wafaidike.
Lakini pia wadau mbalimbali wamepata fursa ya kusema na kuonesha shughuli zao zote ambazo wanazifanya ambazo mkulima zinaweza zikamsaidia kuboresha uzalishaji. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tumepata mafanikio makubwa kama ambavyo umesikia wakati tukipita katika mabanda. Wakulima wameweza kupata mbegu kwa kiasi kikubwa na kwa haraka, ni zaidi ya wakulima 100,000 wameweza kufikiwa kwa huduma hizi ambazo zinaendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaamini katika msimu huu wa kilimo utakuwa na mafanikio makubwa sana.
Na washawishi wenzangu waweze kujitokeza kupata hii mbegu ya bei nafuu na mbolea, na tubadilike, tuwe tunalima kisasa, tuache mambo ya kulima kizamani.
Upande mmoja inakaa mbegu, upande mwingine inakaa mbolea.
Mbolea.
Ndio.
Riba ya asilimia 9 tu.
Msimu huu amekwama, basi tutampelekea mkopo wake mbele, atalipa kwa msimu unaofuata.
Mkurugenzi, piga makofi mengi kama mnajikubali.
Kwa hiyo pia kuna nafasi kwa hao wakulima kuweza kupata mbolea hizo.
Una shamba eka ngapi?
Hizi hapa. Nataka nikafanyia majaribio kwanza.
Nataka kufanya majaribio.
Ni jambo la kihistoria kwa sababu hatujawahi kuona. Na kama alivyosema Mkeni kwamba tumekuwa tukiondoka hapa kwenda Nane Nane, lakini ni watu wachache. Kwa hivyo nakupongeza.
Kilimo oye!
Niwashukuru tena wadau kama ambavyo niliwashukuru kwa siku ya kwanza kwa kukubali mwaliko wetu kuweza kushiriki nasi kwenye shughuli yetu ya wiki ya mkulima.
Lakini la tatu, si vyema tukafanya jambo kama hili pamoja alafu tukaachana hivi hivi. Ni vyema tuweze kukutana, tuweze kupata feedback ya nini ambacho tumekifanya, lakini nini ambacho tunaweza kuboresha zaidi awamu ijayo.
Mkurugenzi, piga makofi mengi kama munajikubali.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa lile zoezi ambalo lilifanyika kwenye kata yangu. Kwa kweli, kwanza niseme Mungu akubariki sana. Lakini ninaombi tena kutoka kwa wakulima wanayetoka kwenye kata ile, lakini na kata jirani ambao walihusika kwenye lile zoezi. Hata jana zoezi lile lilifanyika mnada uliopita. Jana kulikuwa mnada tena. Wakulima wengi walikuja na fedha kwa ajili ya kununua mbegu, walijua lile zoezi ni endelevu. Kwa hiyo niombe kwamba ikiwezekana mnada wa tarehe 25 lile zoezi lirudiwe.
Ili zoezi wangekuwa wanalifanya kila mara kila mwaka, leo hii tungekuwa na ziada ya chakula na upatikanaji wa chakula ungekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo mimi nakushukuru na naomba kama ikiwezekana hata sisi kwetu kata ya Gairo ulivyofanya kwingine huko ungepitia ili wananchi wetu wapate kile ambacho wanastahili kukipata katika wakati huu wa kilimo.
Hivyo basi katika tarafa yetu ya Nongwe au kata ya Mandege hizi mbegu zingewahi, kwa sababu mvua ya vuli hii ikidondoka, basi wakulima wa kule huwa wanapanda.
Naitwa Raha, natokea Raha Farm pale Msowero. Nimesikia kwenye wale waliozungumza wanasema Mheshimiwa mbunge kawekeza sana kwenye mabwawa. Yale mabwawa yatakuwa hayana tija kama hayatobadilisha maisha ya wakulima. Na wanabadilishaje maisha ya wakulima? Ni lazima watoke kwenye kile kilimo cha kujikimu waende kwenye kilimo kwenye kulima kibiashara.
Ninatokea kampuni ya Bayer Life Science. Nipende tu kutoa shukurani kwa ofisi ya mkuu wa wilaya kwa kuandaa hii shughuli ambayo imetukutanisha hapa wadau wa kilimo. Tunatambua kuwa changamoto kubwa sana ya wakulima wetu ni tija ambayo kwa kitaalamu tunaita productivity. Wakulima wanazalisha kiwango kidogo sana, ambayo hiyo ina tafsiri pana kwenye usalama wa chakula. Wakulima wanapozalisha kidogo, tafsiri yake ni kwamba usalama wa chakula unakuwa hauko vizuri sana. Lakini teknolojia hizi zinahitajika sana kumfikia mkulima ili aweze kuongeza tija katika uzalishaji. Lakini changamoto za kumfikia mkulima ni nyingi sana na zina gharama kubwa. Lakini kupitia majukwaa kama haya inakuwa ni rahisi kuwafikia wakulima wengi kwa wakati mmoja, na hii itasaidia wakulima kuongeza uzalishaji.
Shughuli hii imefanikiwa ni kwa sababu yenu ninyi wadau wetu. Kwa hiyo pongezi hizi ambazo zimetolewa na viongozi, zimetolewa na mgeni rasmi, pongezi sio za kwangu mimi bali ni pongezi za kwenu nyinyi wadau, kwa sababu nyinyi ndio mmefanikisha kufanyika kwa hii shughuli. Kwa hiyo naomba mjipigie makofi kwa kufanikisha. Sina maneno yanayoweza kubeba uzito wa shukurani zangu nilizokuwa nazo zaidi ya kusema asanteni sana.
Nilikuwa na hofu kubwa sana. Nadhani DC anafahamu. Wakati tunaanza kuliwaza hili wazo, nilimwambia wazo lako ni kubwa mno. Ni kubwa lakini zuri. Yaani siamini kama tumelifanya hivi. Na nimemwandikia hata message alipotoka pale kwenye speech, nikasema nina furaha. Yaani naenda kulala leo usingizi mnono. Mkurugenzi, naweza nikalala leo nikaamka Jumatano.
Wadau wa kilimo oye! Wiki ya kilimo Gairo oye! Wiki ya kilimo Gairo oye! Mama Samia oye! Ajenda 1030.